Maji unaendelea kutazama Dira ya Wiki tukiwa katika sehemu ya Darubini ya Siasa ambapo tunadadisi uchaguzi wa humu nchini. Tunakuuliza, je, unadhani tatizo liko wapi? Mbona kila baada ya uchaguzi kunakuwa na malalamiko? Mwingine anasema hatuwezi lalamika kama wanaosimamia kura watatutendea haki. Mwingine anasema ukabila na ufisadi ndivyo vimeathiri mfumo wa uchaguzi humu nchini. Huyu ni Ngure Waite akiwa Ongata Rongai. Ben akiwa Nairobi anasema serikali ndio mara nyingi huwa inaingilia tume za uchaguzi humu nchini na hivyo kuzua malumbano ambayo yanafanyika. Mwingine anasema kuna viongozi ambao wana mafikra potovu kwamba ni lazima kabila fulani liongoze ndio watosheke. Mwingine anasema ni Albert Mwachi, anasema IEBC na tatizo na wanasiasa, kila mtu hataki kushindwa. Mwingine anasema kwa kusema Chiloba aondoke. Hilo lako sijalielewa kidogo, nitalisoma baadaye. Mwingine anasema hebu muulize Bwana Muluka ana yapi ya kusema kuhusu kama ingelikuwa heri kuhesabu kura zilizoko kwa debe badala ya kurudia uchaguzi wa urais. Mwingine anasema Zubeda na Barak, ni kuwa ukabila ndio chanzo cha purukushani hiyo ya kila wakati wa uchaguzi milele na milele. Amin. Tunataka mabadiliko humo nchini. Huyu ni Morris Kitheka akiwa katika kaunti ya Mombasa. Shukran sana kwa kutumia jumbe hizo. Na labda sasa ndio tuanze kwa Jack Tumwa ambaye alikuwa kamishna wa tume iliyobanduliwa ya ECK. Aanze kutueleza mvua ilianza kutunyea lini. Shukran sana kwa kuungana nasi Jack Tumwa. Pole kwa mvua kubwa ambayo inanyesha katika maeneo hayo, lakini tunafurahi kuwa nawe. Karibu sana.
Na asante, hii tunafurahi hata sisi kuwa na mvua.
Naam. Hebu kwanza tueleze, kwa sababu ulikuwa kamishna katika tume iliyobanduliwa ya ECK. Kwa kudadisi historia ya uchaguzi humo nchini, kumekuwa na mabadiliko mengi, kunakuwa na malalamiko mengi. Je, unadhani tatizo hasa liko wapi katika malalamiko ambayo yanazuka kuhusu tume za uchaguzi nchini?
Kwanza sana, kwa kufikiria kwangu, shida ambayo tuko hapa nayo hapa Kenya ni siasa mbaya. Ujue tulikuwa na shida tangu tuanze 1997. Tukaja tukawa na katiba. Na katiba kwanza ilikuwa tuhakikishe ya kwamba tunaweka discipline fulani kwa siasa yetu. Tukakubaliana ya kwamba to put discipline kwa siasa yetu, tukawa na Political Parties Act. Political Parties Act ilikuwa ya, tukaweka Registrar of Political Parties, naye alitakikana kusaidia kuregister political parties, kumonitor political parties, to supervise na kuensure ya kwamba political parties na perform kulingana na sheria. Tangu hiyo iwekwe kwa act, wanasiasa wetu wamepuuza hiyo act. Tuna political party, tuna registrar, na registrar huone kazi yake. Tangu 2010 registrar amekuwa hapo na kazi yake haionekani. Yuko kwa acting capacity, hajapewa resources ya kufanya kazi. Sasa tulikuja 2013, uchaguzi ukawa hivi hivi, lakini uchaguzi wa 2017 uliona nomination ilikuwa namna gani? Nomination ilikuwa uchafu chafu. Sasa kutoka hapo kuingia kwa final elections tulifanya, lakini haikuwa na ile tabia, haikuwa na discipline inayotakikana. Sasa mimi maoni yangu ni kwamba siasa yetu imegonjeka, na tukikosa kuhakikisha kwamba tunaweka discipline in our political system, tutaendelea na hizi shida, na kama kawaida watarudia zile election board ndizo zinachukua blame yote. We need to look kwa tuangalie siasa yetu inaenda namna gani kulingana na sheria, kwa maana hakuna haja kuwa na sheria na hatuipatie maanani yote. Tukija kufanya siasa, tunafanya siasa tutakavyo. Hiyo itakuwa shida, hatuwezi kuendelea hivyo.
Na nikikuuliza kwa sababu umesema sana tatizo ni mwingilio wa kisiasa na kutofuatwa kwa sheria ambazo zimebuniwa, sheria za uchaguzi na vyama humu nchini. Lakini tunapoangalia huu uchaguzi ambao umeandaliwa katika kipindi hiki, imethibitishwa hata na mahakama kwamba kulikuwa na dosari, kulikuwa na ukiukaji wa katiba hususan kuambatana na uchaguzi na jinsi ambavyo uliandaliwa katika kipindi hiki. Je, ni kusema kwamba kwa maoni yako unadhani tume zote ambazo zimekuwepo pia hazina dosari, hazina kasoro?
Kwa hii ambayo tumemaliza, tuko na shida moja. Ujue sisi zenyewe tulisikizana tukasema to separate secretariat kutoka kwa commissioners. Tukasema commissioners wawe wanashughulika na mambo ya policy, secretariat ishughulike na everyday's work. Tuka create two powers within the same setup. Sasa kama ilivyosemekana, unasikia Chebukati anasema pengine makosa ilitokea kwa secretariat. Secretariat inasema sisi haya hatujui ilitoka namna gani. It becomes very difficult kuona tunatoka wapi tunaelekea upande gani, kwa maana hiyo sheria tuliyoweka tuka separate, kwa maana tulitaka pengine political party, I mean, hiyo IEBC ifanye kazi kama maparastatals. IEBC au Electoral Board kazi yake ni tofauti kidogo. Lazima tuangalie mtu mmoja ndiye atashughulika na hii mambo yote. Wale wafanyikazi wa secretariat wawe totally accountable kwa chairman, lakini kukosa loyalty kwa chairman kama inavyoonekana sasa ni inaleta shida. Isitoshe, tunayo mambo ambayo wengine wanachukuliwa kwenda kwa election na loyalty yao haiko kwa IEBC, haiko kwa chairman wa commission. Wao wanataka kufanya kazi wakiangalia nani alimchagua hapa, nani alimsaidia kuingia hapa. Hii differences ndiyo mbaya sana sana, na sasa tumeanza kuiona sasa. Ukichunguza sana utaona watu wamegawana kulingana na parties. Nilikuwa nimesema hapo kwa studio hapo awali nikisema sisi tulipoingia 1997 tulikuwa 10 na tulikuwa tulijulikana kama ni opposition. Tukafika hapo tukapata Chesoni na 10 other commissioners. Lakini tukasikizana tukasema let us put the country before anything else. Hebu tuangalie sheria zetu zinahitaji tufanye kazi gani. Na hiyo uhusiano, hiyo kuelewana ndiye ilitusaidia 97, ndiye ilitusaidia 202, na even kwa referendum ilikuwa hiyo kusikizana. 1997 tulikuwa na shida kidogo, kwa maana shida si kidogo, shida kubwa, kwa maana kama nilivyosema siku nyingi, serikali ya NASA ilipuuza IPPG ambaye ilitaka wa commissioners wachaguliwe au tuwe na consultation na political parties. Hiyo ikapuuzwa.
Samahani kidogo, unamaanisha NASA au NAK?
Naka ikapuuza IPPG ikaleta macommissioners, na sasa walipoingia ni kweli tulijaribu kufanya kazi pamoja, lakini tulikuwa na shida. Tuna wengine ambao walipuuza uchairmanship wa Kivuitu. Hii ilikuwa hivyo. Na kama hivyo, hiyo kujua inatoka kwa commissioners, inaingia inashika ma members wa secretariat, na hamuwezi kufanya kazi vizuri muupate proper product ikiwa mnapitana kwa hivyo hamsikizani. Teamwork iko very important kwa any electoral board.
Na labda tupate kauli za Baraka pia hapa studioni. Umesikia kile ambacho Jack Tumwa amekisema, kwa sababu amezungumza kama mtu ambaye pia amekuwepo na amepitia, na wewe pia kama msomi wa historia ya uchaguzi na siasa za humu nchini, kauli zako ni zipi? Mvua ilianza kutunyea wapi na tunaweza kurekebisha vipi hali tunaposonga mbele?
Nafikiri nakubaliana na ndugu yangu Jack Tumwa kuwa kuna mwingilio wa kisiasa na ni kitu ambacho hujitokeza tangu mwanzo, kwa sababu kuna watu mle ndani ambao watakuuliza wewe pamoja na huu wenyekiti wako, unajua ni nani aliyenituma hapa? Kwa sababu yeye yuajua kuwa amelindwa, kuwa kuna ngome kule nje ambayo anaitegemea kila mara na hata hawajibiki kwa vyovyote vile. Kwa hivyo basi, mnapojaribu kufanya mambo kuambatana na mujibu wa sheria ambazo zimewekwa, kuangalia kanuni ambazo zimewekwa, kuna wale ambao wanazidharau na wanafika mle kwenye tume na hata kwenye almashauri wakiwa ni mawakala wa watu fulani fulani. Hata wengine wamekuja kama makachero wa watu fulani fulani, na kila kinachoendelea mle ndani wanapiga simu kule nje kuelezana, kumekuwa hivi, tumeambiwa hivi, je, hili tulichukue vipi, tukubali, tukatae. Kuna ujumbe mfupi mfupi wa simu za rununu ambao unatumwa kule, basi kunakuwa utovu wa nidhamu na inakuwa ni vigumu sana. Tume kama hii tulionayo inatajwa kuwa ni tume huru, lakini sio tume huru.
Kwa hivyo sasa wanasiasa wasiruhusiwe kuhusika katika kuwachagua wale makamishna, kwa sababu mnajua ndio umekuwa mtindo katika historia kwamba wanahusishwa.
Hii
Ama tunakatiza vipi huo mwingilio ambao unatatiza chaguzi za kila mwaka?
Wanajihusisha wenyewe kwa sababu wajua kwanza lazima mpitie kule kwenye bunge, sijui mpitie wapi, mpige kona 17 hivi ndio mwishowe waweze hata kuweza kuidhinishwa. Utaona kuwa wakati huu tulikuwa na jopo maalum ambalo lilishirikisha madhehebu mbalimbali ya kanisa, ya Waislamu, maimamu, kulikuwepo wanasheria kutoka katika chama cha wanasheria nchini na wengineo. Lakini licha ya hayo yote, hawa watu walikuwa na mtiririko wa kisiasa, na huo mtiririko ndio unaotatiza, kwa sababu wewe ukiwa huko kama kamishna umetumwa huko kama wakala wa mtu fulani, na iwapo itabidi muibe hizo kura, iwapo itabidi mubadilishe vitu kwenye mitambo ya kompyuta, mtabadilisha, na iwapo watataka Baraka ng'atuliwe aondoke, mtanitetea na kuhakikisha kuwa nipo. Wewe sikiza haya mambo ambayo yametendeka, huu uozo na huu uvundo ambao ungetufanya tutaharuki na tuwe watu ambao tumeghadhabishwa na hata kujitenga na hao watu na kusema hebu tuleteeni watu ambao tunaweza kuamini kwa sababu ya maslahi ya taifa letu. Tunawatetea, tunasema hawaendi popote, hawaendi popote, wao ndio wapo. Mbona wanawatetea namna hiyo? Kisha kwa mori ni kwa sababu wametumwa hapo kufanya kazi fulani, na mimi nikiwa mpinzani wako na pia nina wangu huko ambao nimewatuma huko na wananiambia yale yanayoendelea, nami nitasisitiza kuwa hawa lazima waondoke. Na wewe kwa upande ule unasema pia hawa wangu huwaamini. Kwa hivyo sasa taifa, nchi, jamhuri, jumuiya, hakuna anayeijali wakati huu.
Naam. Labda tupate pia kauli kutoka kwa Jack Tumwa, kwa sababu nakumbuka Kivuitu alitoa mambo, sikumbuki vizuri wapo yalikuwa mambo 14 ambayo alisema lazima yafanyike katika tume za uchaguzi humo nchini ili kila mmoja ahisi kuwa kuna uwazi na uwajibikaji katika tume zile za uchaguzi. Labda wewe mwenyewe kama mtu ambaye amekuwepo na mtu ambaye amekuwa akichunguza na kuona kile ambacho kinafanyika katika tume za uchaguzi humo nchini na maandalizi ya uchaguzi nchini, unaona suluhu itapatikana vipi? Kwa sababu wanasiasa, hii ni shughuli ya kisiasa, sidhani kama tunaweza kuambia wanasiasa wasihusike. Suluhu itakuwa nini na itapatikana vipi?
Kuhusika lazima wahusike, kwa maana wale macommissioners wanaochaguliwa ni wa Kenya na wanatoka kwa tribe fulani, wanatoka kwa party fulani. Hata sisi tulipokuwa huko tulikuwa members wa political parties, lakini kitu kibaya ni kuingilia kama ilivyo sasa. Chebukati amechagua watu fulani fulani kufanya kazi fulani, na hiyo kama wanavyosema kwa Kiingereza, extraordinary times requires extraordinary measures kufanya kitu. Chebukati amesema ana siku 60 kufanya uchaguzi ufanyike. Amechagua tume fulani kufanya hiyo kazi, na political parties zimeingilia kusema hatutaki huyu, hatutaki huyu, toa huyu, ingiza hiyo. That hiyo ndio the interference tunasema. Sasa hii uhuru tunazungumzia political parties ina maana gani? Kwa maana katiba yenyewe inasema commission iko independent, na mimi nataka kusihi Chebukati ku consultation iko kwa sheria, lazima tuwe na consultation na ma political parties na religious organization na civil society na hizi ma groups zote, lakini decision ya mwisho ni yake Chebukati kama chairman wa political wa IEBC. Akusikiza asikize, lakini mwisho yake yeye mwenyewe aseme ni hivi, kwa maana hata akitegemea upande huu au upande huu, sisi experience yetu ni kwamba wote watakuja kukusahau wakati wewe utakuwa kwa shimo. Sasa ni afadhali ujue sheria inasema nini, katiba inasema nini, na hiyo tu ndiyo itakuprotect ufanye kazi kama inatakikanavyo. Lakini kutegemea mtu yoyote awe upande huu au upande huu, awe tribe yako au ingine, atakutegemea tu wakati vitu naenda shwari kwa upande wake. Vitu kienda upande mwingine atakutupa. Kitu ambacho tulisema kama cha mwisho haraka haraka, kama nani alisema, ulisia Chief Justice alisema fidelity yetu kwa constitution ni na dosari. Tena tuangalia mambo ya sheria ya Kenya hatufuatani nayo, and that is a problem. Loyalty ya Wanakenya wengi iko kwa individual people instead of the constitution. Sasa pengine tuanze kufundisha wananchi wana Kenya ya kwamba tuwe na faith kwa katiba yetu, tuwe na faith kwa laws, sheria zetu, ndio pengine tutoke kui kitu ya kufuatana na viongozi wachache wa kibinafsi.
Naam, shukran sana, shukran sana Jack Tuma amekamilisha pale maelezo yake kwa kutoa wosia kwa IEBC. Tunatumai kwamba Chebukati amekusikiza na labda atakutafuta wakati mmoja apate ushauri kutoka kwako kuambatana yale ambayo wanayapitia katika IEBC. Shukran sana pia Barak. Tungependa kuendelea lakini muda ndio huo umetupa kisogo, lakini nasema shukran za dhati kwa yale maelezo ambayo mmetupatia kuhusu matatizo yanayokumba tume za uchaguzi humo nchini. Shukran sana.
Asante, asante.
Na pia nasema shukran sana kwa kikosi chetu kutoka afisi ya Kakamega wakiongozwa na Wekesa. Nasema shukran za dhati mtazamaji, napumzika kidogo, muda usiokuwa mrefu na rejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.